Akithirishe kusoma jina hili ya Alimu, ya Alimu, ya Alimu, atakuwa ni katika watu wenye kufunuliwa, wanapata ilmu ladun, wanapata elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na pia mwenye kusoma hili jina ya Alimu, mfano siku nzuri ya kulifanya jina hili, kila siku fanya, lakini siku yake nzuri zaidi ni siku ya Ijumaa. Mtu baada jua kuchomoza amesali dhuha, aendelee kusema ya Alimu, ya Alimu, ya Alimu bila idadi mpaka kile kipindi cha swala anapoingia khatibu mimbarini. Khatibu atakaposema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yeye aache kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Pale katika mimbari huwa wanajikusanya malaika, wanajikusanya mimbarini pale kumsikiliza khatibu anasema nini. Ndio maana Mtume akasema asizungumze mtu pale, watu wote wawe hadhiri kumsikiliza khatibu anasemaje, kwa sababu malaika pia wameacha kazi zao za kuandika, wanaingia msikitini. Kwa hiyo na yeye anapokuwa anafanya afanye ya alimu kwa idadi nyingi, pasi na idadi, yani asihesabu, yani yawe asema tu ya alimu, ya alimu mpaka atakapokutwa na nini, na khatibu anapopanda mimbarini. Kwa hiyo akifanya hivyo anakuwa mjuzi kweli kweli. Mwenyezi Mungu atampa elimu, atampa elimu nzuri, elimu isiyokuwa na makorokoro mengi, atakuwa yuko sawa sawa. Na wote, mwalimu anayesomesha afanye hivi na mwanafunzi anayesoma afanye hivi, wote watakuwa ni wajuzi wazuri sana. Mungu atawapa elimu. Na elimu hii, elimu yote huwa inahitaji vitu. Elimu hii huwa inahitaji mtu awe ana kwanza ajilinde na maasi. Mtu ajilinde na maasi, sio kwamba mtu anasoma alafu huku bado anamuasi Mwenyezi Mungu. Hapana, awe amejilinda na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atapata maarifa makubwa sana.